Kwa hiyo mimi siko kwenye huo mkumbo wa kulilia serikali kwamba hakuna ajira. Mimi ajira naziona, fursa naziona, na ndio hizo nazowaitia, na wale wanaoitika mnawaona wanakuja hapa wanapata mitaji yao, wanaenda kuendeleza maisha yao. Sipo kwenye huo msafara wenu wa kulilia serikali, kulalamikia serikali, hakuna ajira, hamna kazi. Unakuja hapa unaanza kuniambia nitafutie kazi ya duka, sijui nitafutie kazi ya wapi. Mimi sio muumini wa hayo mambo. Hizo zinaitwa akili mgando. Hizo zinaitwa akili mgando. Kazi za houseboy hakuna ndugu yangu. Kwa upande wa wavulana tunapata nafasi chache sana. Kazi nyingi tunazopata ni za wasichana, wavulana hamna. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, wale mnaotafuta kazi, mkija kwenye platform zetu, naomba muende na zile tulizonazo. Usije na akili mgando, unatafuta kazi ambazo hatuna. Sawa eh? Ukija hapa utafute, uchukue zile fursa tulizonazo. Nitasoma tu message za maana zinazolenga kuboresha maisha yako, kama hizo za watu ambao wanaulizia kazi, lakini ziwe ni kazi ambazo tunazo, sio kazi ambazo wewe unafikiria kwamba unazitaka, unatafuta, unaona ndio nzuri. Kazi ni kazi, kwa sababu mwisho wa siku unachotafuta ni hela, wala utafuti kazi, unatafuta hela. Kwa hiyo kama unatafuta hela, hela ni hela. Fanya jambo lolote ili mradi usimuibie mtu wala usijiuze, usiende kudanga. Lakini kama unafanya kazi halali, piga kazi, pata hela, fanya mambo mengine. Ukiwa na mtazamo huo, tutaondoa kabisa wimbi la vijana ambao wanalalamika na kulalamikia serikali, kumbe ni ujinga wao wenyewe na uzembe wao na kuchagua chagua kazi. Kwa hiyo nafikiri hilo limeeleweka. Kama kutakuwa na message yenye tija, message yenye tija ni message ambayo inalenga jambo ambalo ni la mantiki, yani jambo ambalo lina faida tena la kubadilisha maisha yako. Ya, hiyo ndio message ambayo naweza nikaijibu, lakini message nyingine za kijingajinga mimi sina muda huo. Kwa hiyo tuende na kazi tunazotangaza, usije na kazi unazotaka wewe. Unatafuta kazi ya duka, nenda kaanzishe duka lako. Unataka hela za nani ukazichezee au ukaziibe? Maana vijana wengi tulioajiri madukani kwanza wameishia kuiba, walio wengi hatujapata sifa nzuri hata kidogo. Kwa hiyo naomba kama una maswali yanayohusiana na mambo yenye tija, jamani, nataka nisisitize, na mambo yenye tija ni mambo ya kubadilisha maisha basi. Hayo mengine mengine hayana maana. Mambo ya kubadilisha maisha yetu, tunafanyaje ili tuboreshe maisha yetu? Ya, tuache kulia vilio na serikali, serikali itusaidie, serikali si mfanyaje. Wewe ndio kubadilisha maisha yako, sio serikali. Ya, tusiingie kwenye ujinga ujinga wa kulaumu serikali wakati unakufa maskini na wewe una uwezo wa kwenda kubadilisha maisha yako. Hizo ndio hoja za msingi. Sina usingizi kama wewe. Wewe mbona ulali? Okay. Madamu mtu mwenye uzoefu wa kazi kwa miaka mingi anaweza kuja hapo kwako akawa professional dada. Uzoefu huo uliupata wapi?
Aliyepata uzoefu Kempinski, Serena, Seacliff, tofauti na aliyepata uzoefu nyumbani kwa bwana yake. Ameolewa miaka mingi, alikuwa anampikia bwana, tofauti. Kwa hiyo mpaka utakapokuja hapa tukuangalie huo uzoefu ulionao wa muda mrefu ni una quality gani. Kinachompa mtu mshahara wa professional. Kwa sababu mwisho wa siku professional, ndugu yangu, unachokimbilia ni 500,000 tu, hamna kingine. Sasa kinachokulipa 500,000 ni ubora wa kazi. Unaweza ukawa umekaa miaka 10 kwenye kazi, lakini kama ulikuwa tu kwenye kazi za level za chini, bado uwezo wako utakuwa ni wa chini. Kwa hiyo hapa hatuwezi kumtajia mtu kumwambia ndio njoo kwa kuwa umefanya kazi uzoefu wa miaka 10 20 utakuwa professional. Hapana, inategemea huo uzoefu uliopatia wapi. Sawa ndugu yangu. Lakini ni washauri mnaotaka kurukia hela za nyingi nyingi, mshahara wa 500,000, maisha hayaendi hivyo. Huyu anayepata mshahara wa 500,000 amewekeza kwenye ujuzi, ni mtu ambaye amewekeza kwenye ujuzi. Sasa wewe unataka kuruka stage kwa sababu umeona 500,000 basi unataka uirukie. Mambo hayaendi hivyo. Jenga ujuzi, alafu uzuri hizi kazi za ndani, yaani wala ujuzi wake hauhitaji muda mrefu. Nimewatangazia kozi nikawaambia hivi, watu ambao wanaweza kusoma kwenye kozi yangu mwaka huu mmoja, unakuwa unaenda kwenye hizo level. Kama ni traditional unaingia smart, kama ni smart unaingia professional. Kwa hiyo msitake kona kona, ujuzi unajengwa na inahitaji time ya. Na je, kufanya kazi na wewe na kupataje? Wasiliana na namba zetu za simu, utaelekezwa utaratibu wa kufanya kazi na sisi. Hao dada wanafanya kazi Dar tu au mikoani? Wanafanya kazi Tanzania nzima, mikoa yote ya Tanzania wadada wetu wanafanya kazi. Kinachoniudhi sana ni hawa kina dada hawajui kuosha hata vyombo, yaani vyombo vinanuka sabuni. Okay, kwa hiyo huyo dada ni wa level gani? Ndio hizo level tunazowaambia. Umeona eh? Ndio hizo level tunazowaambia hapa. Kikwambia huyu ni traditional dada, ni wa kumsimamia kama hivyo. Akishaosha vyombo ukavikague, kama vinanuka sabuni umwambie arudie na maji masafi. Ndio traditional dada, wale wadada wa kawaida ambao walikuwa wanasimamiwa kwa karibu na mama zetu, wale ambao majumbani kwenu mmekuwa na wadada wa kazi enzi hizo, kabla wanawake hawajachachamaa kuingia kwenye ujasiriamali. Sasa hivi mnakumbuka kabisa kwamba mama zenu ndio walikuwa wako front. Okay, walikuwa hawawaachii wadada wanafanya kila kitu, wao walikuwa sehemu ya uwajibikaji. Lakini wamama wengi sasa hivi hata kama wako nyumbani, akishamleta dada yake traditional anamwachia afanye kila kitu, wakati dada uwezo wake ni mdogo. Hakuna shida kumwachia. Hata mimi ninaachia wadada, mimi na mambo yangu nawaachia wadada wafanye mambo yao huko, lakini nahakikisha nina dada mwenye uwezo, sio traditional ajielewe alafu nimwachie apike, sio afanye nini kila kitu. Mtakula uchafu kama unavyosema, vyombo havijatakata, vina sabuni, vyakula vitakuwa havipikwi vizuri. Traditional anahitaji sana training. Yaani kwa kifupi, traditional ni dada ambaye bado anahitaji mafunzo. Na ndio maana nawaambia hao traditional wawe na vision, wawe na ndoto za kufika mbali. Wakati wako makazini, wakipata mabosi wazuri wanaowaelekeza, wawe wavumilivu, wasianze kusema bosi wangu anaongea sana. Wajitahidi kujifunza, kwa sababu kila kitu ili uweze kukielewa vizuri lazima time na uvumilivu unahitajika. Kazi gani Kwa sasa dada yangu zipo kazi za ndani ambazo ni malezi, mapishi na usafi, kazi za ndani. Na mimi napenda msimamo wako kwa wadada wa kazi, ila sometime mabosi wengine ni vichomi. Kivipi? Ukisema mabosi wengine ni vichomi ni nini? Kwa sababu wadada wengi, 95% ya malalamiko ya wadada kwa mabosi wao ni utendaji wao wa kazi na uvivu wao na kutokujitambua. Wadada wengi wanayoyalalamikia kwa mabosi wao ni matatizo ambayo ni ya wadada, sio ya mabosi. Kwa hiyo ukisema ni vichomi, amefanyaje? Mimi mpaka nipate ile evidence kama yule dada Saha ambaye content yake nafikiri niliishia jana, ambaye bosi wake alikuwa anampiga, kumpiga dada hicho ni kichomi, kumnyima stahiki yake ya mshahara ni kichomi. Kitu gani kingine? Utendaji wa kazi, inabidi dada ugangamale ufanye kazi. Umeenda hapo kwa ajili ya kazi, kwa hiyo inabidi ufanye kazi. Dada Joyce, maua yako. Akitaka duka afungue lake. Ndio hivyo. Sasa nataka duka la nani? Akacheze na hela za watu. Atafute zake aanzishe duka afu aajiri mtu kama anaona duka ni rahisi. Madamu za siku nyingi, Mwanza huonekani bosi wangu. Kweli Mwanza sijaja muda. Sijaja muda ndugu yangu. Basi sawa, kumbe SMS yangu ya kijinga jamani. Mimi sijasema SMS yako ya kijinga, lakini wanaandikaga utumbo utumbo hapa. Kwa hiyo nilikuwa tu nasema kwamba mtu akiandika kitu ambacho hakina mashiko mimi siwezi kunaruka naipita. Lakini sijasema ya kwako ya kijinga, maana sijui hata ulichoniandikia ndugu yangu. Oho. Jamani, mbona kama nimetoka tena bila taarifa? Sijui nimegusa kitu gani. Au. Sasa ngoja niwatolee mfano wa message ya kipumbavu ambazo sisomagi. Huyu mjinga anasema ujana maji ya moto, ulikuwa wapi dada, jua limeshapoa. Huu ni mpumbavu mkubwa ambaye hajafundishwa adabu, kwa sababu ujana maji ya moto ndio kitu gani? Kwani wewe utakaa kijana milele? Na mtu akizeeka anakuwaje na kuwa sio binadamu? Huu ni upumbavu na utopolo na mavi na takataka ambazo mmejaza kwenye akili zenu. Kwa hiyo message kama hizi mimi naona ni ujinga kabisa. Kwa sababu wewe uliandikwa hapo nikwambia mlete bibi yako. Bibi yako mzaa baba au mzaa mama yukoje? Na wewe unafikiri hakuwa na huo umri ambao uko nao leo? Au unaona kwa kuwa una miaka 18 unaona utaishi milele kwenye hiyo miaka 18? Pumbavu kabisa. Ndio hizi message za kijinga mmejaza mavi kwenye vichwa vyenu. Mimi siwezi kusoma takataka kama hizi. Haya, Rehema, unauliza hivi dada, huwa unawatafutia wadada kazi za ndani tu au na kazi nyingine? Kwanza sitafutii wadada kazi. Yaani neno kutafutia ondoa. Mimi nimeangalia kuna fursa gani. Sawa, eh? Hicho ndio kitu ambacho nyinyi naona akili zenu bado hazijaweza kuelewa. Umesikia Rehema? Sitafutii, yani sitoki kwenda kuwatafutia kazi wadada wa ndani, no.
Mimi ninaangalia kuna fursa gani ambayo iko jirani unaichangamkia. Kwa wavulana nawaambiaga, jamani, hebu nendeni sehemu ambayo watu wanajenga, mbona wanahitaji vibarua wengi? Au hutaki kucheza na vumbi, hutaki kushika michanga eh? Unataka nini? Utapakatwa kama hutaki kucheza na michanga na vumbi eh. Kwa hiyo kwa wavulana nawaambiaga, nenda kaoshe magari, nenda kafanye kazi yoyote, mradi ni halali, usimuibie mtu, usikabe mtu, usicheze kamari. Hiyo ni michezo yote michafu ambayo hailengi kukuletea mafanikio wala kukufanya wewe upate skill ya kimaisha. Kwa hiyo Rema, siendi kutafutia watu kazi. No wonder mnakuja hapa mnaambia, dada nitafutie mia dukani, dada nitafutie duka, anzisha la kwako. Mimi nina kazi tayari zipo, sio za kutafuta. Hizi kazi nilizonazo ni kazi ambazo zipo, na kazi zilizopo ni za nyumbani, kwenda kuosha vyombo, kwenda kupika, kwenda kulea watoto. Na we ni nani mpaka unajifanya una kiburi? Mimi mwenyewe kazi za ndani nimefanya. Mimi nimefanya hizo kazi za ndani, ndio maana naziheshimu sana na najua ni sehemu nzuri ya kuanzia maisha. We ni nani unakuja hapa unasema mimi nipe ya duka? Anzisha lako kama unaona duka rahisi. Anzisha. Kwani wewe ushashika shilingi ngapi mpaka sasa hivi? Unafikiri hujawahi kushika hela? Mbona ulishindwa kuweka nidhamu ya kuanzisha duka lako au biashara yako? Kwa hiyo fursa ninazo tayari, sio za kwenda kutafuta. Kwa hiyo kama unakuja na ile dhana ya nitafutie kazi fulani, sio hapa. Hiyo kazi fulani nenda katafute, au watume wazazi wako wakatafute. Hapa utachukua fursa iliyopo, na hicho ndicho nachowafundisha. Chukua fursa iliyopo, chukua fursa inayokuzunguka, nenda kapambane, acha ubisho. Ubisho wa nini? Huna mia, huna hela, leta ubisho wa kitu gani? Haya, nafikiri message imefika dada. Ila watu mnaangalia mambo ya kipumbavu sana, ila macho tofauti kidogo na zamani. Kwa hiyo unataka yani ya zamani yakoje, ya sasa yakoje? Na hiyo zamani si muda unabadilika au? Hebu acheni mambo ya kijinga, angalieni vitu vya maana. Mnahitaji kazi, mnahitaji kutoka kwenye umaskini. Hiyo ndio ajenda kubwa ya msingi. Macho yangu yeye atakusaidia nini? Nasikitisha kweli. Mtu akikuuliza maswali unajua status yake ya maisha ikoje. Maana ukiwa unafuatilia vitu binafsi ambavyo havikuhusu, ndugu yangu, vitakusaidiaje maisha yako? Asante, nashukuru. Kuna mtu anauliza bado nafanya Star TV? Hapana, Star TV sipo, East Africa sipo, tupo hapa sasa hivi TikTok. Ndicho ulichofundishwa hivyo na wazazi wako, kutukana watu ambao huwajui. Nonsense, stupid kabisa. Kwa hiyo unasikia raha. Kwa hiyo ukishamtukana mtu unajisikiaje? Yani hapo umepata nini? Akaunti yako ya benki imeingiza hela au? Nyie ndio ni hasara kwa taifa hili kabisa. Okay. I think message za maana maana ni hizo, ukiacha hiyo ya huyo mjinga mmoja asiyekuwa na akili. Mimi nataka za ndani, lakini unaweza nielekeza wanaanza kulipa kiasi gani, asilimia kubwa au inakuwa hapa kwetu mshahara unaanzia 150,000 kazi za ndani. Mshahara mdogo kabisa ni 150,000, mshahara wa katikati ni 300,000, mshahara wa juu ni 500,000. Sifa Kwa 500,000 ni mtaalamu wa kazi za ndani. Huyu ni mtu aliyesomea, ni mtu ambaye anaweza kwenda kuajiriwa kwenye hoteli kubwa, lakini kwa sababu hoteli kubwa nazo ni chache, wana ujuzi wao, ni wataalamu, wanakuja majumbani. Tumewasaidia kupata mishahara ambayo angalau wanaweza kuja kufanya kazi kwenye nyumba za watu, au ni wataalamu wa kazi za ndani, wamesomea aidha mapishi, amesoma housekeeper, usafi na malezi, kati ya kimojawapo, sio vyote, kimojawapo kati ya hivyo analipa 500,000. Alafu smart dada ni dada yote aliyemaliza kuanzia form 6 chuo, yuko vizuri, yani smart, anaweza kusaidia watoto homework, anaweza kujiongoza, sio yule wa kusimamiwa simamiwa. Mwongozo ni pale mwanzoni tu anapoingia kwenye nyumba ya mtu, akishaelekezwa anaweza kujiendeleza mwenyewe. Huyo analipa 300,000. Lakini lazima kazi za ndani uweze kuzifanya, maana degree yako umemaliza chuo, degree haiendi kufanya kazi. Kinachohitajika ni IQ yako kubwa, maana iko tofauti na hawa walioishia la saba. Wadada waliozoeleka wa kazi za ndani ni wadada wa darasa la saba. Hata mimi nilikuwa nimeishia la saba, nimeanzia kazi za ndani. Though sasa hivi nimejiendeleza, lakini wakati naanza kazi za ndani nilikuwa nimeishia la saba. So upeo unakuwa kidogo uko limited. Lakini kama umesoma mpaka chuo kikuu, tunatarajia we ni mtu wa kusolve problems. Kwa hiyo utakapofika katika nyumba ya bosi wako unaweza kutatua changamoto zake, utajiongeza, unamsoma anataka nini, unafanya more than expected. Huyo ndo smart dada, mishahara 300,000. Wale wenzangu na mimi sasa, wale wadada wale wa kuelekeza, kusimamiwa, hao ni 150,000. Hata hivyo kwa Wadada Center bado mishahara yetu iko juu sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unataka kupambana na kujenga maisha yako, you're welcome. Wasiliana namba zetu za simu ziko hapo kwenye profile ili upewe maelekezo ya vitu gani unatakiwa uwe navyo ili uweze kujiunga na sisi. Haya basi jamani, tukapumzike. Na imani kwa hayo hapo mawili matatu kwa leo yanatosha. Mimi pia nahitaji, nimesoma, nina degree lakini sio ya hivyo ulivyosema. Inawezekana nilipwe 300,000 kama degree yako plus usmati wa kufanya kazi za ndani. Yaani usiwe tena ni yule wa kuelekezwa, kusimamiwa, unajivuta. Maana changamoto nyingine kwa wadada wenye degree zenu, kazi za mikono wengi ni changamoto. Mlizoea zaidi kwenye kusoma, kujaza mathiori kichwani mpaka umemaliza degree yako. Unapomleta kwenye kazi za mikono inakuwa tena ni shughuli. Kwa hiyo ni degree yako kwa maana ya kwamba una intelligence yako ni kubwa, but unaweza kuitumia vizuri kwenye kazi za nyumbani, jinsi utakavyoweza kuwahudumia wateja wako, manake wale mabosi wako na watoto wao na wanafamilia, unavyoweza kuinteract nao na kusolve matatizo yao ambayo kimsingi yamebezi kwenye haya majukumu ya malezi ya watoto, shughuli za usafi wa nyumba na mapishi. Ukiweza hivyo kuitumia, unajua ukishasoma yani ni rahisi sana kujiongeza kwenye vitu vingine. Ndio maana kuna watu leo hii hawafanyi kazi za karia yao, wamejiongeza kwenye biashara, wanafanya shughuli mbalimbali. Why? Kwa sababu yani maarifa, ukishapata maarifa yale yanakusaidia kunavigate kwenye maisha yani kwa ujumla. Ya. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kama unaweza kujiongeza, no problem. Nikutafute muda gani? Okay, muda wa kututafuta ni saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni, na namba zetu za simu ndio hizo ambazo ziko kwenye profaili yangu. Ya, ukiwasiliana na ofisi yangu utapewa maelekezo mazuri kabisa mpaka utafika. Nafikiri mnaona wadada wengi ambao naongea nao nawauliza lile swali makusudi, umetuona wapi? Umetusikia wapi? Why? Kwa sababu watu wengi, wadada wengi ni hawa hawa mlioko hapa kwenye mtandao. Nyie ambao huwa nawaelekeza hapa ndio hao, mnachukua namba, mnawasiliana, mnakuja. Akija utasikia nilikuwa na TikTok, nilikuwa na Instagram, nilikuwa na Facebook.
Sasa hivi wale waliokuwa wananiona kwenye TV na kwenye wanatusikia kwenye radio wamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kama wanakuja ni mmoja mmoja, lakini wengi wanatuona humu humu. Kwa hiyo chukua namba, wasiliana na sisi, utapewa maelekezo, unakaribishwa. Vigezo ni kawaida tu, utambulisho unaoeleweka yani. Yaani sasa huko ndo ukapige simu hiyo ili uelekezwe, maana utaelekezwa jinsi hiyo barua yako inatakiwa iandikwe, igongwe muhuri, ibandikwe picha, iandikwe namba, nyumba ya namba, mtaa, nini, yani vitu kibao. Wazazi wako kama wapo, walezi wako wote hao tunahitaji kuzungumza nao kabla hujajiunga na sisi. Yeah, utapiga simu au utatuma message, namba ziko kwenye profile hapo. Namba ziko kwenye profile. Kama unatumia mitandao hujui kwenye profile tena, hiyo itakuwa ni mtihani. Namba ziko kwenye profile. Muda wa kupiga ni asubuhi saa 2 mpaka saa 12 jioni. Baada ya hapo ukipiga usiku saa hizi ofisi zimefungwa. Yeah. Mimi napokuja hapa haimaanishi nina simu pembeni hapa utanipigia tutaongea, hapana. Nakuja hapa kwa ajili ya kutoa kama hivyo maswali yenu niyajibu ili niwasaidie jinsi ya kuweza kupata huduma zetu. Ndio kinachonileta hapa. Kwa wale ambao mnatatizika, mnapata changamoto, mna maswali, na wale ambao mnapenda kuniomba kazi nyingine, basi wote hapa nikiwajibu nakuwa nimewarahisishia. Okay. Dada, mimi niko Kenya, nataka kufanya kazi kupitia mradi wako. Naweza kuja? Kama ni Mtanzania ambaye uko Kenya unaweza kuja, lakini kama ni Mkenya hapana, kutokana na mnajua mambo yenu ya makaratasi. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatupeleki wadada nje ya Tanzania wala hatuchukui wadada nje ya Tanzania. Yaani wadada wetu hawaendi nje ya mipaka ya Tanzania wala hatuchukui wadada kutoka nje ya Tanzania kwa sasa hivi. Kama tutaweka mazingira vizuri hapo baadaye tutawatangazia, lakini kwa sasa tuko kwanza humu humu nyumbani, humu humu ndani kwanza. Wa kiume hamtaki, wa kiume sio kwamba hatutaki, kama nilivyosema hizi fursa tunaangalia zile ambazo zipo. Kuna watu wachache sana wanaomba wa kiume, tunakuwaga na kazi za garden, kazi za maduka, lakini ni chache, yaani nafasi zinakuja kwa uchache sana. Kwa hiyo kama zikitokea, nachoweza kukushauri ni kwamba ufuatilie tu matangazo yetu, kwa sababu matangazo yetu yote mi huwa nayaposti. Hayo matangazo huwa nayaposti. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia, ukiyaona basi utaomba. Haya jamani, mimi naona nimetoa maelekezo ya mengi tu. Thank you, nashukuru Ana, sijui ni Ana, maana majina yenu nayo. Haya, umesema umenielewa na imani na wengine wengi wameelewa. Kwa hiyo tukutane tena hapo kesho.